Hivi ni kweli mimi Shemtoi naenda kwa Bi Kachala? Kweli naenda kwa Bi Kachala mimi Shemtoi? Sasa najitaka sijitaki. Najitaka sijitaki. Ka siendi. Ila nimeambiwa nikienda napewa zawadi ya mizagamuo. Sasa niende kwa Bi Kachala. Mizagamuo isifanye mashavu yangu yawake moto. Narudi zangu hekaluni nikale chapati na maharage.
Allah, Allah, Allah.
Bibi Kachala ndiye chanzo cha ukame hapa kijijini. Sasa naongea na nani wakati wanakijiji washaondoka? Kweli mimi bwabwa bwabwa mimi. Nimeshindwa kuambia ukweli kwamba Bi Kachala ni mchawi. Eti nimewaambia kwamba yeye ni mwalimu wa Memkwa. Memkwa gani ya ajabu? Ah. Lakini kwa hali ya makofi yale ya Bi Kachala hadi kichwa kinafanya du du du. Heri ya nusu shari kuliko shari kamili. Nilichokifanya ni sahihi kabisa. Bora ni mlinde mchawi aishi kwa amani hapa kijijini, ili na mimi nilinde afya yangu ya akili, maana yale makofi yasije yakanichanganya mimi kisaikolojia. Bi Kachala, we Bi Kachala, wewe ni mwalimu wa Memkwa.
Allah, Allah, Allah.
Kitundu anatupa kazi nyingine ya ziada huyu jamani nyie. Sasa tutawezaje kumrudisha katika akili yake ya mwanzo? Kitundu, mimi ni afisa maendeleo, nitahakikisha wanakijiji wangu wote wanakuwa kiuchumi.
Allah, Allah.
Halala, huyu bwana inaonyesha kabla ya kugeuzwa mbuzi alilambwa makofi makali sana, ndio maana akili yake imekaa vibaya. Sema si mbaya, tutamrudisha katika hali yake ya kawaida, wala msijali. Ngoja tumsubirishe mtoi hapa. Sasa jamani, mimi simniruhusu niondoke tu. Mimi sina baya na nyie ndugu zangu. Wewe ndo chanzo cha haya matatizo yote hapa hekaluni. Lazima tukuonyeshe cha mtema kuni. Tukikuruhusu uondoke hapa hekaluni hivi hivi kiholela holela, sisi tutakuwa ni mabwabwa kupitiliza. Lakini toka asubuhi mnaonekana hamjala chochote nyie. Mpo kwenye harakati za kuwasaidia ndugu zenu na kumtafuta mzimu wenu. Mnaonaje mimi niende nikawachukulie supu ya moto ya kongoro pamoja na chapati za maharage? We, tunaijua hiyo. Unataka tukupe tiketi ya kuondoka hapa? Nimekwambia hapa haondoki mtu. Sisi ni bora tufe na njaa, lakini tukusurubu wewe. Kimbunga mnyegezo huvuma upepo wake kuelekea kwenye hekalu la makofi.
Allah, Allah, Allah.
Njiwa wenu nimerudi shasha. Na ndo tulikuwa tunakusubiri wewe utupe habari ya mambo jinsi yalivyo huko kwa Bi Kachala. Shasha, mimi naachaje kuwapa taarifa? Taarifa ninayo, lakini shasha Mwantumu, ahadi ni deni. Uliniambia kwamba nikileta taarifa kutoka kwa Bi Kachala mtanipa mishagamuo. Kwani shida iko wapi Shemtoi jamani? Nilishakuahidi hakuna pingamizi katika hilo. Wewe tupe tu taarifa kutoka kwa Bi Kachala, mimi nitakupa unachokitaka. Mwantumu wewe ndio ua la moyo wangu. Mwenzako sipati usingizi usiku kwa ajili yako. Halala, Kitundu huyu akili imefyatuka au watuchezee akili tusie? Chizi gani anakuwa na wivu? Mimi mwenyewe ndo nashangaa hapa. Chizi gani anakuwa na wivu jamani? Kama vipi mimi nishitoe taarifa kutoka kwa Bi Kachala, maana ahadi ni deni. Hapana Shemtoi, tuambie. Taarifa hizo ni muhimu sana hapa hekaluni. Mimi nitakupa unachokitaka. Shasha, taarifa ipo hivi jamani. Mimi hata kwa Bi Kachala kwenyewe huko sijafika, lakini nimekutana naye njiani, ameshika Biblia, anaenda zake kanisani. Bi Kachala wa watu kaokoka, hana matatizo tena na shishi jamani. Shemtoi, hizo taarifa ni za kweli? Bi Kachala kaokoka, umemkuta njiani ameshika Biblia anaenda kanisani kweli? Taarifa hizo ni za ulaghai wa kimapenzi.
Allah, Allah, Allah.
Bi Kachala, nimekuja hapa kwako ndugu yangu, mimi naomba msaada. Wale mabwana wamemchukua Father Bernard, wamempeleka kwenye hekalu la makofi. Sasa mimi sijui tunamsaidiaje yule bwana. Usijali bosi Frenki, mimi nitakusaidia. Father Bernard tutamuokoa na atakuwa salama kabisa. Na kitu kingine ambacho hukijui labda Mimi nilienda kuichukua tena ile alimasi, kwa hiyo ninayo hapa. Ah, ni kweli umefanya jambo la maana sana Bi Kachala, maana nilikuwa nawaza nitaipata vipi tena hiyo alimasi. Wale mabwana walinivamia ghafla tu kwenye maabara yangu na kuanza kuwatandika makofi maroboti pamoja na mimi mwenyewe, kiasi kwamba nikashindwa kuwazuia, wakaichukua tena alimasi hiyo. Lakini kwa sababu ushaichukua, umefanya jambo la msingi. Sasa mimi nitakukabidhi tena hii alimasi, nitakupa, lakini sharti yake ni moja. Hakikisha unaipeleka mbali na hapa. Nenda kaiuze huko mashariki ya mbali, sitaki kuiona tena. Narudia tena, ipeleke hii alimasi mashariki ya mbali, isibaki hapa karibuni. Sitaki irudi tena kwenye lile hekalu. Sawa sawa Bi Kachala, usiwe na wasiwasi, mimi nitafanya hivyo. Na kuhusu swala la kumkomboa Faza Bernard pale kwenye hekalu la makofi, niachie mimi. Hiyo kazi nitaifanya leo. Hadi kesho Faza Bernard atakuwa huru. Lakini mbona kama uongo wangu sio mzuri? Nitawaponza wanakijiji wangu na matatizo ya ukame. Ni bora tu niwaambie ukweli kwamba Bi Kachala ndiye chanzo cha matatizo haya, ili niepushe shari ya ukame. Swadakta kabisa, kama diplomatic leader, hakika nawapenda wanakijiji wangu na kipenda kijiji changu. Lazima niwaambie ukweli kwamba Bi Kachala ndiye mchafuzi wa mazingira. Frenki, naomba unisubiri hapa, nitarudi muda sio mrefu. Nataka nikamnyooshe bwana mmoja, nimzibe mdomo kwa sababu ananizungumzia vibaya. Anataka atoboe siri za maisha yangu mimi. Ngoja niende nikamnyooshe. Kanga Lubeta, Shemtoi muongo, Shemtoi wewe ni kipochi manyoya, watu danganya sie. Ngoja niende mimi mwenyewe kwa Bi Kachala ili nikachukue taarifa usahihi. Hizo taarifa kampelekee bibi yako. Sipo tayari kuendelea kuutazama utawala wa kibwanyenye na kichawi wa Bi Kachala hapa kijijini. Lazima nitoe taarifa kwa wanakijiji ili wamwashie moto. Wamwashie moto gani Bi Kachala? Ya nini kumwashia moto malikia wa kijiji? Mtu safi, mtu wa Mungu asiyekuwa na shaka lolote, hana mbambamba, anatupenda wanakijiji wote. Endelea kuzungumza ule ujinga uliokuwa unazungumza. Hivi wewe unajitaka ujitaki? Na kuuliza, unajitaka ujitaki? Kaka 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 kaka, najitaka.
Allah! Allah!